Mukhisa na James Whitney wakakuwa marafiki, but I'm the one who accommodated Whitney in my house 3 good months.
Oh, beshte. Uh-huh.
Not Mukhisa, for people not to know what's going on.
Oh, what's going on?
Yeah. There it came mzungu Mjerumani,
James White ni ama nani?
James Whitney.
Uh-huh.
By the way, James Whitney came from Germany to our country. But what he was after, I myself, I knew, but I didn't want to show the public.
How did you know?
This man was a scientist. But a scientist come a politician in his country. So,
Alikuwa mwana politician kwa nchi yake, then akakuja kama scientist.
kama scientist.
So alikuwa after vitu zenye hatujui.
Alikuwa after vitu zenye hazieleweki, lakini alikuwa rafiki ya Mukhisa
So walijuana pale kwa njia ya politics, in terms of politics.
kisiasa.
Uh-huh.
Ile wasikia ati mara kiongozi fulani amesafiri nchi fulani, wamekutana na kiongozi fulani.
That visiting.
Hiyo visiting. Hapo sasa ndio ikawa Mukhisa na James Whitney wakakuwa marafiki.
Oh, beshte.
But I'm the one who accommodated Whitney in my house 3 good months.
Uh-huh.
Not Mukhisa, for people not to know what's going on.
Oh, what's going on?
Yeah.
So unataka kumaanisha ile time ulikuwa the time you accommodated the Whitney for in your house, that times ulikuwa ushatoka pale hivyo kwa familia ya Mukhisa, ama because that time I believe you was a taxi driver, right?
Yeah.
Na mlipatana.
By that time I had grown up and I had something, I was being paid by my boss.
Oh, at the same time.
Yeah.
So you was working as you get paid.
I get paid.
But you on
But on my mind, I was not working for pay. I was working to give thanks because of what they had done for me. Mahali walikuwa wamenitoa, mimi nilikuwa narudisha shukran, lakini kulingana na tabia za Mukhisa na loyalty yake, ilikuwa ni kweli wewe ukifanya kazi wafaa pia kupewa, kama ufanyi usile hata kweli.
Kweli.
Sasa hapo ndio nikamaccommodate kwangu, nilikuwa na kwangu, lakini opposite next kwa Mukhisa, not far. Yeah, for 3 good months. Yeah.
Sasa pale tuko kwa politics.
Politics, ile mambo ilikuwa inaongelelewa. White men, they are very diplomatic in politics.
Yeah, sure.
And we usually use them to give us advice to advance.
Exactly.
Sababu hiyo industry ya politics inataka pia ka somewhere nini, uwe na hela, na ukuwe mbrave kiwango fulani, you be diplomatic.
Uwe na hela. Naam. Exactly.
And sponsorship, sometimes they sponsor us for politics.
Politics, huh?
Yeah.
Uh-huh.
So Mr. James came also as a sponsor to sponsor my friend, Mr.
Uh-huh.
Mukhisa. And for those 3 months, they were meeting each and every day. Then James was to go away sometimes alone.
Sure.
You never know where he went. I drive him to some hotels. Then after that, he will tell me, go back. For him later to be brought by another car. But I was the one who was traveling. Yeah.
So let me ask you something, eh? There's a time that you went sijui kusherehe ama something of sort mkiwa pamoja na Maxwell, his father and the mother. As in, then that time it is Baba Maxwell was driving. Yeye ulikuwa tu umekaa nyuma, mlikuwa umetoka sherehe pale hivyo. Kulienda aje mpaka ikafikia wakati wa risasi? How did it?
Ile Hii kisa, this is political. It was political assassination.
Political assassination. Guys, as we continue, Mr. Director, make sure that you subscribe, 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 like your video, let it be recommended. Just subscribe, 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 because you guys mliniambia mnataka kujua ukweli. I'm with Kabaka himself. You want to know what really happened mpaka ikafika the assassination of Maxwell's father, because the allegations zimekuwa siku hizi zimekuwa ngumu sana, zimekuwa tricky pale. Tena watu nasikia tena Blood Brothers, surely, as in vitu zimekuwa kinda messy, messy, messy. So guys, it is high time we know the truth from the horse's mouth. Tusimjudge na tusijudge the other side of the hill. Wacha tukue neutral. If it is Mutesa who deserves the whips, I said he deserves them. It is Maxwell, it is Maxwell. But point is, let us know the truth. At least we'll be able to get the justice. So guys, keep subscribing, keep supporting, keep liking the video, and let us keep moving. Maxwell, sorry, Mutesa, tulikuwa pale kwa political assassination.
At that time, Mr. Mukisa was very hot in politics, of course. And he had a lot friends who had cash, wealthy men, foreigners, good friends. So he was at the side of opposition. So the ruling party, the ruling government, wanted to put their kingpin through, but Mukisa was opposing.
Was opposing, eh?
Sasa walifika kiwango serikali ikaona Mukisa tayari ataangusha serikali, na yale mahela alikuwa nayo, alikuwa na matajiri, yeye pia alikuwa tajiri. Sasa ilifika kiwango hiyo ikakuwa tunaenda kusherekea ushindi wa Baba Maxwell Mukisa.
So alikuwa opposition leader alafu akawina
Alikuwa opposition leader na akashinda.
juu ya ukalimani wa familia ama?
Ukalimani wa familia, kuona matajiri wengi na maforeigners. Yes.
So watu wakaona huyu tukimchagua huyu tushaenda.
Tukimchagua sisi tumesonga mbele. Sasa serikali nayo haitaki hivyo, walikuwa wataka waishi ile maisha ya kikoloni, ambapo colonial life, na ilikuwa Mukisa ingie at least abadilishe life system ya Waganda.
The colonial life. Exactly.
That is where ilifika mahali hiyo siku tukienda kusherekea, Baba Maxwell akajitolea mwenyewe akanieleza, leo kwa furaha yangu wacha niwabebe
After sasa amepata after winning the uchaguzi, sio?
ushindi the uchaguzi. Haya, sasa tukisafiri, Baba Maxwell ndio alikuwa anaendesha gari. Tulikuwa Maxwell akiwa mdogo, mama yake, mimi na Mtanzania fulani hapo. Tulikuwa rafiki yetu mwingine Mtanzania.
Na niulize before tuendelee hapo hivyo kwa mko kwa gari sasa pale hivyo mko kwa safari hivyo, azina huyo Mtanzania alikuwa nani? Juu hatumjui.
Sasa huyu Mtanzania at some point, I recall Mtanzania was at sometimes colluding with the government. So I can sense that he was the one who was involved, who betrayed, because I don't know how those people knew that we were traveling that day, we were going for party, and it was very private. So the Tanzania, those gunmen knew well that Mukisa is the driver, and the side they attacked,
How did they know? Because I believe you was the driver, right?
we had a betrayer.
So who betrayed the Maxwell's father?
I know that is the Tanzanian,
The Tanzanian. Haikuwa wewe.
not me. I can't.
So how did it go? How did it go?
Ilifika mahali sasa gari ikatokea from the opposite direction and there was a motor mbele yetu ikastop. Sasa walikuja pande ya dereva ambapo ilikuwa ni left hand drive hiyo gari, si ya right, si kama za huko Kenya huko.
Si kama za Kenya.
Sasa wakaanza kumimina marisasi kwa kiti cha dereva peke yake,
Hiyo pande ya dereva.
pande ya dereva peke yake. Sisi kusikia marisasi, kufungua milango ya kujitupa nje, tukaanguka chini, tukalala chini ya gari na wakatoroka.
Wacha.
Kutoroka tukalala kitu kama around 5 minutes not knowing what is going on. Tukasikia commotion, commotion, tukasikia mawelwisha wameanza kutokea mapasa.
So it was not a head-on collision with another vehicle.
No, that was assassination.
It was gunshot, right?
Kuamka kuangalia, Mukisa is dead,
What?
he's shot dead.